Tunakaribisha wa organizer wa.
Asanteni sana. Tafadhali tunaweza kuketi. Ama mngependa tuimbe kwanza? Haya, tusimame tuimbe. Ngai wakwa, Ngai wakwa, e wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Urogoshwo, urogoshwo, e we wa magegania. Urogoshwo, urogoshwo, e urogoshwo we wa magegania. Asanteni sana, tafadhali tuketi. Baba wetu Askofu Mkuu David Kiruthi Gatimo na maaskofu wale wengine wote, mwenyekiti wetu wa kanisa la AIPCK George Jurumba, mama wetu wa kanisa hii Herodia Shege ambaye nimemsikiza leo kwa mara ya kwanza, kiongozi wa vijana huyo kijana Kennedy Kinyanjui, na huyo kijana ako sawa. My young man, you have a great future. Na viongozi wale wote, ndugu wa Kristo wa AIPCK, Mwathani agocwo, Ngai no mwega na hende ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi na kibali tuwe hapa katika Kasarani Stadium leo katika sherehe hii ya muhimu ya kuanzisha Archdiocese mpya ya kanisa la AIPCK katika mji wa Nairobi. Vile gavana wa Nairobi ametukaribisha na mimi naungana na yeye na Wakenya wote kuwakaribisha wana AIPCK na Archdiocese yenu mpya katika mji wetu wa Capital City ya Nairobi. Karibuni sana. Wacha nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali ya Kenya kuwashukuru kwa njia ya kipekee wana AIPCK kwa juhudi zenu na bidii yenu na kujitolea kwenu kupigania uhuru wa taifa letu la Kenya. Sio makanisa mengi yalikuwa na ujasiri na bidii na kujitolea vile wana AIPCK walivyofanya, ndio tukawa nchi huru, nchi ambayo inaweza kujisimamia yenyewe. Nasema asante sana. Najua Baba Askofu amesema hapa, mimi pengine ndio nimekuwa rais wa kwanza kuja katika ibada ya AIPCK, lakini nimekuja hapa kwa niaba ya wale wote walionitangulia. Mzee Rais Jomo Kenyatta, mwanzilishi wa taifa letu, rais wetu wa pili Daniel Moi, rais wetu wa tatu Mheshimiwa Mwai Kibaki, rais wetu wa nne Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na mimi hapa tunaleta salamu zetu za heri na mafanikio kwa kanisa la AIPCK. Kwa niaba yao wote, mimi nataka mjue wana AIPCK ya kwamba tunawaenzi, tunawapenda na tunawashukuru kwa msimamo wenu wa kuungana na kutetea haki ya Wakenya wote hadi tukapata uhuru wa taifa letu. Asanteni tena.
Na kwa sababu mmechangia sehemu kubwa ndio tukawa nchi ama taifa huru, leo mumekuja Nairobi na mnasema mnataka kuanzisha Archdiocese ya Nairobi. Mimi asubuhi ya leo nilikuwa katika kanisa ambalo nimelelewa la AIC. Walikuwa wanasherehekea miaka 50, 70, miaka 70 tangu waanzishe kanisa Nairobi. Leo tunaanzisha tena kama jambo la kihistoria Diocese ya Nairobi ya AIPCK hapa. Na mimi namshukuru Mungu kwamba nimepata bahati ya kuungana na wana AIPCK katika historia hiyo ya kuanzisha Archdiocese ya Nairobi. Mheshimiwa gavana wetu, wakati nimenong'onezeana na yeye hapo, tukasema kanisa hii la AIPCK kwa sababu ya vile walitetea haki ya nchi yetu, leo sisi ni viongozi katika taifa huru, lakini kuna wale walitutangulia kwa bidii yao na jasho yao na kujitolea kwao. Leo tukapata nafasi hii ya kuwa viongozi katika taifa huru, na sisi pia tutafanya sehemu yetu kidogo. Hatuwezi kuwalipa kiasi inayotosha, but we are going to make a small contribution towards making AIPCK proud in Nairobi. Tumekubaliana gavana wetu atatafuta shamba na ameniambia mahali itapatikana. Shamba ekari 5. Si ndio? Mahali ambapo itajengwa headquarters ya kanisa hii na mahali pa kuabudu Mungu na mahali pengine pa kufanya kazi fulani hapo. Na mimi nimekubali ya kwamba huyu gavana akipanga panga hiyo maneno ya ardhi, nyinyi mnitafutie account, nitawapatia milioni 50 ya kwanza. Ili ndio hiyo milioni 50 mtaanza kuijenga kanisa yenu, na mkifika hapo mbele mimi nitakuja tena mpaka tukamilishe, mpaka kanisa la AIPCK ipate heshima katika capital city yetu ya Nairobi, kwa sababu ya yale mliochangia kupatikana uhuru wa taifa letu la Kenya. Na nikisimama hapa mbele yenu, wengi wenu ni kwa maombi yenu na kwa kura zenu ndio tuko na serikali ya Kenya wakati huu. Na mimi nawashukuru sana. Na vile niliwaeleza, hatutawaaibisha katika taifa hii. We will do whatever must be done. Na tunamshukuru Mungu. Mungu ametufanyia mambo makubwa kama taifa. Kwa miaka 3 tumeona miujiza, tumeona mambo Mungu ametenda kwa taifa letu. Kwa miaka 3 imepita, tumepata mvua kila mwaka na mvua wa kutosha. Tukazalisha vyakula, tukazalisha mimea, tukawa na chai zaidi, tukawa na kahawa zaidi, kahawa ikawa na bei mzuri, tukawa na chakula, mahindi, tukazalisha miwa, tukazalisha mambo haya yote. Nchi yetu sasa, pale nyuma tulikuwa tunasumbuka na masufuria kwa kichwa kwa sababu ya njaa, bei ya unga, nini. Leo mambo yametulia kwa sababu Mungu ametupatia mvua, wakulima wamefanya bidii, tumezalisha chakula ya kutosha. Tunashukuru Mungu kwamba yale mipango yote tuliyotengeneza, Mungu ameponya uchumi wa taifa letu la Kenya. Tulikuwa na madeni makubwa yalikuwa yanatusumbua. Tulikuwa na matatizo ya madola, tulikuwa na matatizo ya inflation, tulikuwa na matatizo ya exchange rate. Mungu leo ametubadilishia mambo.
Mpaka wale ambao wanasimamia uchumi wa dunia yote wamesema taifa letu la Kenya limetoka kuwa namba 8, sasa tuko namba 6 kwa mambo ya uchumi katika bara letu la Afrika. Mimi nashukuru Mungu sana. Tumeshughulika na mambo ya elimu ya watoto wetu. Tulikuwa na pungufu ya walimu zaidi ya 110,000. Mungu ametujalia kufikia Disemba mwaka huu tutakuwa tumeajiri walimu 100,000. 100,000, ambayo haijafanyika. Kawaida ingechukua sisi miaka 20 kuajiri walimu 100,000. We have done it in 3 years. Ni mambo ya Mungu. Na ndio sababu mimi niko na imani ya kwamba vile rais wetu wa kwanza Jomo Kenyatta aliweka msingi wa taifa hii, ikajengwa juu yake na rais wetu wa pili Daniel Moi, ikawekwa juu ya hiyo msingi Mheshimiwa Mwai Kibaki akaijenga taifa letu, na rafiki yangu Mheshimiwa Uhuru amekamilisha nafasi yake. Nafasi tulio nayo sasa katika awamu hii, katika kizazi hiki, ni kuinua Kenya sasa kutoka mahali ilivyo, mahali ilipo, tuifanye iwe a first world country. Nataka Wakenya wanisikize vizuri. We have a date with destiny as the generation of the leaders that exist today. Our forefathers, the first, the second, the third, and the fourth president have laid a foundation. It is upon us, this generation, the leadership that exists today, from the MCAs to members of parliament to governors, myself and others, that it is time now to raise the bar, to raise the standard, to elevate this country from a third world country to a first world country. And we are going to do it, good people, because we have the plan to do it, we have the human capital to achieve it, we have the resources to do it, we have the vision to accomplish it. And that is why I tell the people of this great nation of Kenya that raising Kenya from a third world country where we are today to a first world country is going to take us the same time Korea did, Singapore did, China did. In just 30 years, they managed to move their countries from third world to first world. By 2055, by God's grace, this nation will be a first world country. Kwa hivyo tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Kuna mambo matatu ya muhimu ambayo lazima ifanyike. Nimeketi chini na hawa wabunge karibu wote, niwashawishi, niwaeleze vile tunaweza kutoa nchi yetu from third world to first world. Nimeketi chini na Mheshimiwa Raila Odinga, Prime Minister wetu wa zamani, kumweleza vile tunaweza kutoa nchi yetu from third world to first world. Nimeketi chini na rais wetu wa nne Mheshimiwa Uhuru Kenyatta juzi, tumekubaliana vile tutaondoa hii nchi from a third world to a first world country. And I'm going to engage all leaders because it is a project, it is a program, it is a vision that requires each and every one of us. And I want to tell you, by God's grace, Mungu akitusaidia, hii nchi yetu, tukitumia nguvu zetu, mipango yetu, rasilimali tulio nayo, Wakenya hawa, tutainua taifa hili letu la Kenya litoke mahali pa umaskini na njaa na kukosa kazi, tupeleke mahali ambapo ya first world, mahali watoto wetu watafurahi kuishi katika taifa letu. And therefore, I want to tell the citizens of this great nation, let us believe in God, let us believe in ourselves, and let us believe in our country. That is how we are going to move this country from third to first world.
We must believe in ourselves. Just look what we have achieved. Pesa ambayo tumetumia kujenga affordable housing, markets, hostels ni pesa ya Wakenya. Pesa ambayo tunatumia kwa saa hizi kwa mambo ya universal health coverage karibu bilioni 300 ni pesa ya Wakenya. Hatujaenda kukopa, hatujaenda kuomba. Pesa ambayo tunatumia kusomesha watoto wetu ni pesa ambayo tumetoa kama Wakenya. And therefore, if we believe in ourselves and believe in Kenya and we are patriotic, we are going to change this country in our lifetime. And I am confident we have the resources, we have the plan, and we have the vision to make this country a first world country. Na kwa hivyo nawauliza ndugu zangu watu wa AIPCK, mkubali tushirikiane. Tuko na msingi thabiti ambayo imejengwa. Ni nafasi yetu sisi sasa kuungana, kushirikiana, kufanya kazi kwa pamoja ndio tuweze kubadilisha nchi yetu. Na nimefurahi sana kumsikiza huyu kijana Kinyanjui. Huyu kijana ameongea hapa mambo ya ajabu. Ametueleza mambo ambayo yanaendelea katika sekta ya kutafuta ajira. Ametueleza kuhusu digital jobs, digital hubs, ICT hubs. Ametueleza kuhusu affordable housing, markets pamoja na hostels, mahali engineers, quantity surveyors, plumbers, technicians, artisans, electricians wanapata ajira. Ametueleza kuhusu mambo ambayo yanaendelea hata kesho asubuhi katika taifa nzima la Kenya. Tuko na program ya shilingi bilioni 20 ya vijana inayoitwa Nyota. Kesho asubuhi tutakuwa tunafanya interview. Tomorrow on Monday tutakuwa tunafanya interview ya vijana 100,000, 100,000 young people. Vijana kati ya miaka 19 na miaka 29, ili tuwapatie shilingi bilioni 5 waweze kufanya biashara. Tomorrow, in every county, in every sub-county in the Republic of Kenya, we are identifying 100,000 young people because we want to use their energy, their talent, their expertise, their commitment to transform our nation. Vile vile tumeelezwa kuhusu mambo ya export of labor. Saa hizi huyu Alice Ng'ang'a ni chairman wa hiyo kikundi. Vijana ambao wanaenda ng'ambo kwa miaka miwili imepita, tumepata vijana 430,000 sasa wanafanya kazi katika mataifa tofauti tofauti nje ya Kenya. Na ndio sababu part of the transformation of our economy has been contributed significantly by remittance. Yaani Wakenya wanaofanya kazi nje wanatuma pesa hapa Kenya, ndio imechangia katika kuhakikisha kwamba tunaimarisha uchumi wa taifa letu la Kenya. So I am confident about the future of this great nation. Kuna watu ambao hawana maono, hawana mpango, hawana agenda na wanataka kutueleza vile Kenya itapotea. Mimi nataka niwaambie Wakenya, this nation called Kenya is a great nation. Mtu asiwaambie mambo mengine. Hii nchi ni nchi ya Mungu. It is a blessed nation and it is a great nation. Tutashirikiana na nchi hii itasonga mbele. Kwa hivyo nimeshukuru sana kuwa kati yenu wana AIPCK, mjue kwa sababu ya mchango wenu ili tupate uhuru katika taifa hii, serikali ya Kenya itasimama na nyinyi. Mimi kama rais wa jamhuri hii nitasimama na nyinyi ili tuweze kuwashughulikia, kuwasaidia, kwa sababu yale mnafanya ni mazuri na ni mema kwa watoto wetu, kwa kina mama, kwa wazee na sisi zote. Kwa hivyo asante sana Bwana Chairman for what you're doing. Nashukuru Bwana Ichung'wah alikukaribisha kule bunge, lakini sasa mimi nitakukaribisha State House. Na hawa maaskofu Wakuje pale tupangane mambo ya AIPCK, si ndio? Mnajuaje hata mimi pengine nikawa memba? Kwa sababu nyinyi ni kanisa la kuanzisha taifa letu la Kenya. Nafikiri kila kiongozi wa taifa hii ni member tu, automatic member wa AIPCK, si ndio? So mimi nawashukuru sana. Nataka nimshukuru huyu kijana Kinyanjui alisema mama yake yuko hapa. Sijui wapi mama mzazi wa huyu kijana. Wapi mama? Ako wapi? Akuje hapa asalimiane na mimi. Mimi mnajua sisi wote ni wazazi. Si namna hiyo? Sisi wote hapa ni wazazi. Na kumlea mtoto ni jambo la muhimu sana. Bringing up the next generation of Kenyans is not a simple exercise. We know the challenge we have with young people in our nation. And often I tell parents, let us take our responsibilities seriously. Huyu mama, mimi nataka nikukushukuru mama. Vile umemlea huyu kijana, amesimama hapa, nikaona huyu kijana amelelewa vizuri. So congratulations mama. Pigeni makofi huyu mama jamani. Unaishi wapi? Kagumoini. Okay. Tusaidie mama. Haya, asante sana. Okay, mama. Haya. Taketi chini na mama ya huyu kijana nimpange. Si ndio? And nataka niwaambie wazazi wenzangu, because hata mimi ni mzazi. And I want to say thank you very much, Mom, for bringing up this young man. He is a great example to what other young people should be. So asanteni sana wana AIPCK. Mimi nimefurahi sana kuwa kati yenu. Karibuni Nairobi, na kwa sababu mtakuwa sasa na Archdiocese yenu hapa Nairobi, basi nitawatafutia mpango pia muwe mnatembea, ndio tuweze kushirikiana, tujenge kanisa, tujenge taifa na tuunganishe taifa letu la Kenya. Asanteni. Mwathani amurathime.
Chair, the residing bishop, His Grace David Gatimo, na governor wa Nairobi. Tafadhali, we flank His Excellency as we have the official launch of the AIPCK at Nairobi Archdiocese. So, Your Excellency.